Ndio iko hivyo yani. Yaani walokole wengi ila wanaingia mbinguni wachache.
Eh.
Kama kuingia mbinguni wachache, hata tutayefanikiwa duniani ni wachache pia.
Eh. Unajua kuna wazee
Ndio. Wengi
walokole,
wa miaka mingi.
lakini pia kuna watu wale watu wazima, miaka 40 ngapi ameokoka, miaka 30 yupo huko, amechoka, miaka mingi ameokoka, nini, mtu wa ibada vizuri, lakini hafanikiwi, hana maisha.
Ndio. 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 Hali mbaya. Ndio. Ndio. Sasa kuna vitu
Sasa hii kauli yako leo hii inamwekaje sawa?
Cha kwanza ndio.
Nikisubiri kwanza, tukiangalia na umri wako wewe ambaye umefanikiwa hata miaka 30 hujafika, Tueleze yule nini hapo?
Ndio. Ndio. Sasa inategemea na vitu vingi. Cha kwanza, kanisa la Tanzania lilipingaga kitu kinachoita wazazi wa kiroho.
Kanisa la Kitanzania unamaanisha lipi?
Nikiwa namaanisha Wakristo walioko katika ardhi ya Tanzania. Walikataa, yani walikuwa wanapinga mzazi wa kiroho. Yani mimi ninaye baba wa kiroho ambaye nimejiambatanisha naye na mimi na watoto wangu ambao wananiita mimi baba. Sasa kanisa la wazee wetu waliopita hapo awali kidogo walikuwa wanaga hizo.
Huo utaratibu wa kuwepo.
Baba ni Mungu tu. Sasa watu wanashindwa kuelewa kama Mungu huwa anainua mtu mmoja, alafu anawekeza ndani ya yule mtu vya kutosha, alafu yoyote atayemwamini yule mtu na kujiambatanisha na yule mtu anapokea ile neema ambayo yule mtu ipo ndani yake. Sasa kanuni hiyo mimi niliigundua mapema. Ndio maana nilienda Zimbabwe. Nilikwambia nilimfuata Prophet Zimbabwe. Nikamfuata nikamwambia weka mkono kichwani mwangu, alafu tamka neno la baraka, nataka ulichokuwa nacho kianguke juu yangu. Kuanzia leo utakuwa babangu. Alikuwa bwana mdogo tu na yeye muda ule. Hadi sasa hivi ana miaka kama 33 babangu kwa kiroho.
Lakini yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Yuko sawa.
Unafikiri ningeenda sehemu ambapo hamna vitu vizuri? Hapana. Nilienda nikaona neema ya mwilini na rohoni kwamba huyu jamaa yuko vizuri. Nikamwambia mimi sitaki. Shida mtu kuja kupiga magoti kusema niombe mtu wa Mungu, nataka ulicho nacho. Na kuanzia leo mimi mtu mzima na kuwa mtoto wako. Kanisa la Tanzania.
Kwa hiyo sasa unachotaka kuniambia, ngoja kwanza.
Hatuna unyenyekevu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ulikwenda Zimbabwe, si ndio?
Ndio. Harare, Zimbabwe.
Harare, si ndio? Ukamruhusu babako wa kiroho.
Nilimfuata, nikamwambia nataka kuwa baba, wewe babangu.
Ulimfuata, ukamuomba.
Yaani kinachotoka kwako kabla kijaenda kwa wengine kianze na mimi.
Watoto wako wa kiroho.
Ndio. Ndio.
Kwa yeyote ambaye atasema nataka babangu David, Prophet David awe babangu wa kiroho, chochote alicho nacho kipitie kwangu pia.
Awe prophet. Ndio. Ndio.
Kwa vyote vinakuwa.
Inakuwa
Vinachukua muda gani?
kitu mimi inategemea sasa na connection yako na mimi, ushirika wako. Issue ni imani. Unajua hivi vitu ni vya imani. Yaani wewe fully, wewe unafuata, yani kwamba mimi na wewe tupo kwenye mahusiano gani ya kiroho? Upo na mimi kweli au bado nusu kwa mguu, siku nyingine kwa Davistar Mata kidogo ibadani, siku nyingine kwa prophet fulani, then siku nyingine kwa babangu Prophet David Richard, una utani. Kula cha rohoni ambacho kimetoka kwenye meza ya mzazi wako wa kiroho fully, kichukue.
Kwa hiyo hapo
Process itakuwa fupi sana. Maana yake ni nini? Unaenda kutumia mbawa zangu kupaa. Vita mimi nishapigana Davista. Kama vita yako hiyo ikija kwenye maisha yangu ukiambatana na mimi, adui zako wananiona mimi, hawakuoni tena wewe. Kwa hiyo kuna vitu yani vinapungua kasi.
Kwa hata katika maendeleo pia,
Uadui unapaa vibaya mno.
magari,
Unapaa vibaya mno.
manyumba.
Unapaa vibaya mno. Yani unafanikiwa.
Basi niwekee mkono sasa.
Sasa uwe mtoto. Uwe mtoto. Nikikugongea mkono, ni sawa umeenda kwa mganga kienyeji sasa. Bwana, nataka mafanikio. Ni issue ya mahusiano, relationship.
Kwani kuwa mtoto wako inakuwaje? Kwani mtu kuwa mtoto wako hapo kuna watu watatuuliza hapo. Umeelewa? Mtu awe mtoto wako wewe kiroho.
Fuatilia yale yote maagizo, achana na maagizo, ibada. Mfuatilie prophet wako. Jua amefundisha nini leo. Tendea kazi anachofundisha. Yaani be connected. Kama vile mtu ambao umesema una watu hapa wamesubscribe kwako. Yaani hawapitwi na tukio la Davista, basi na wao hivyo hivyo. Ndio maana ya kuwa connected.
Weka mkono bana, nipate hata nusu bana.
Mungu atatusaidia. Tafanya hivyo.
Atatusaidia.
Ila umenipata. Hamna jini mzuri.
Nimekuelewa vizuri.
Hiyo ndo kauli yangu ya mwisho. Jini ni jini.
Sasa tuzungumze hapo katika watu ambao, sababu kuna mtu anakuona leo kwa mara ya kwanza hapa, hajawahi kukuona sehemu nyingine, pamoja na kuwa una makanisa yako, una YouTube channel, unasema ambako kuna watu wengine wanakuona wanakufuatilia, lakini kuna watu hawakujui, wamekuona hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mtu, watu wengi tuna shida za kimaendeleo na kifedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwingine anaweza akatamani kwanza ajue kabla ya kwenda kwa baba, baba kweli ana neema?
Ndio.
Kwa sababu si hakujui, huwezi kumlaumu pia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Neema katika vitu ambavyo watavizungumza pamoja na ukubwa labda wa kiroho, lakini atazungumza na maendeleo, mafanikio, fedha.
Ndio. Maendeleo ya maisha. Ndio. Ndio. Ndio.
Atajiuliza hilo swali afu atashindwa kujibu, sababu hata akipiga ile namba atakutana na Emmanuel, na Emmanuel hawezi kumwambia hayo mambo.
Emmanuel. Ndio. Ndio.
Hem, tuambie leo, mwambie tumtamanishe aje, lakini sio kwa fedha, ni kiroho.
Ndio. Well, mimi nataka mtu afahamu kitu kimoja ya kwamba neema ya Mungu katika umri wangu nimefanikiwa mambo ambayo naweza nikasema tunamshukuru Mungu sana sana. Mimi ni kuwa na watu wazima wenye umri ulioenda sana ambao wanaweza wakazaa watoto 10 kama mimi, ambao wamekuja kunyenyekea chini ya mafuta ambayo Mungu amenipa, na sio maneno, yani ni vitu ambavyo vipo wazi tu YouTube, njoo kanisani utaona haya mambo, na maisha yanabadilika.
Okay.
Yani kwamba kitu ambacho naweza nikamwambia mtu ni kwamba ninakupa garantia kwamba usije kujaribu. Unajua usije kujaribu, njoo kama umesema bwana mimi nimeenda ibadani.
Yeah.
Ehe, utakutana na Mungu ambaye sio tu anafanikisha watu, anafariji watu. Unajua sisi tunaongelea tu kufanikiwa, kuna watu hawana amani.
Ni kweli.
Yaani mioyo imeumia. Yaani mtu hata hiyo kazi anayefanya na mshahara mzuri hana furaha. Yaani kuna kitu kina miss ndani yake. So Mungu wetu ni Mungu anayefanikisha na anayefariji. Shuhuda ni nyingi sana. Watu wamebarikiwa sana. Na mbali na hivyo tunazidi kupanuka kila siku. Hakuna mtu ambaye ashakuja kwenye huduma yetu alafu akasema hayuko Mungu. Mimi nitamshangaa. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumshangaa.
Utajibu swali langu.
Swali ni
Tunataka tumfanye mtu ambaye anafikiria kwenda kufuata mafanikio kwa waganga.
ndio, kwenye uvo.
Ngoja kidogo.
Okay, okay.
Anayefuata mafanikio kwa waganga, mwenye hayo mawazo, ambaye leo anatuangalia hapa, pengine wiki ijayo, wiki hii, ana ratiba ya kwenda kwa mganga fulani, pengine kwa mara ya kwanza au kwa mara ya pili, kwenda kujaribu kusafisha nyota yake, aweke mambo sawa, apate kazi, biashara yake ifanikiwe.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu tunataka tumwambie kwa Yesu kuna mafanikio kupitia wewe.
Mengi sana. Ndio, okay.
Unamenielewa vizuri?
Nimeshakupata sasa hivi.
Una nini ambacho umekipata kwa Yesu? Neema gani ambayo umeipata kwa Yesu ambayo ipo katika maendeleo ya kawaida ambayo yanaonekana?
Naishi nyumba nzuri sana. Furniture za ndani kwangu ni milioni 27.
Sawa.
Nina BM 4, BMW 4.
BMW 4.
Niendelee.
Endelea sasa. Sisi tunawaita watu kwa Yesu aache kwenda kwa waganga, wanapoteza muda huko.
Na makanisa matatu. Nafungua United States mwaka huu mwishoni, au itakuwa la 4. Mungu akijalia. Nilikuwa Johannesburg juzi, tunafungua kanisa lingine.
Niliambiwa.
Sijafika miaka 30, bado sijaoa, bado mtoto mdogo sana, na nina hela ya kutosha kwenye account.
Kweli.
Hiyo sio mimi tu, nina watoto wengi ambao wanatembea na neema yangu.
Haya, tunaenda malizia kwanza, bado vimeisha bado?
Nimemaliza, tusiendelee.
Umemaliza? Kuna BMW 4.
Ndio, ndio.
Sawa. Mimi nimefika hapa. Kuna vitu nimejionea hapa. Hapa si kwako?
Hapa ni kwangu.
Si ndio?
Ndio.
Nimeona kuna X1 ile pale, kuna X3 hii hapa.
Kuna X1, ndio. X3, nina ile ni Forester mtoto wangu wa kiroho ambayo lakini ndo ametupa tuitumie.
Ile nyingine ni Ford au nini?
Kwa hiyo ni sawa na ya kwangu pia.
Okay. Sawa. X1 ni kiasi gani? Ulinunua kiasi gani? Au uli
Sasa Davistar, tukianza kuongea hivyo tutamsaidia mtu.
unajua wewe hujanielewa. Subiri, hujanielewa.
Sawa.
Tunataka tuwafanye watu wanaofuata maendeleo kwa nani? Kwa waganga waache.
Sawa. Sawa, kuna series 1 nyekundu ilikuwepo juzi, sijui kama uliona, na nina 3 series nyingine.
Tu,
Kwa hiyo tuanze huko sasa.
Huko.
X1 ili bei ya kawaida milioni 30.
Sawa sawa. Nitaonesha kwenye nani?
Sawa. Hiyo.
Mtaona.
Milioni 30. Ina jina langu kabisa. Sio kama labda gari ya kuazima.
Okay.
Afu hata sipendi kuendesha endesha siku hizi, nakaa tu ndani. Kwa hiyo yapo yapo tu.
Nimeyaona. Aha.
Kuna series 1 nilichukua milioni 15 ambao wanaendesha wadogo zangu.
Okay. Okay.
Alafu nina 3 series ambao nimechukua milioni 18.7, kama milioni 19 mpaka kila kitu.
Toi.
Nyingine haipo hapa.
Ah, haiko hapa.
Ipo, ninazo hizo zote gari ninazoongea. Na kuna hii hapa ambao ndo kuna mtu kaamka tu juzi akaniambia, Prophet, hebu endesha utanipa hela unaojisikia kunipa.
Sawa sawa. Toi.
Hii hapa.
Okay.
Magari manne.
Manne. Hauna ST ambao umechoka choka basi unipatie hata mimi mtumishi.
Sina. Naendeshaga BMW tu.
Ah, wewe ni wa watu wote, nazungumza watu wote wa kwa Yesu ambao wako kwa Yesu, wako juu, wanafanikiwa na mafanikio yako live unayaona.
Ah, hapana. Wewe wako juu. Wako juu. Sio story.
Sio mafanikio ya mateso kama ilivyo kwa waganga na kwenye mizimu huko, sijui mpaka uue, uweke machale, sijui nini nini nini, mambo ni mengi sana.
Hapana, hapana, hamna hivyo vitu. Hamna hivyo vitu. Ukimwamini Mungu
Lakini kwa Yesu ni rahisi sana.
sana.
Mbona vitu kama hivi? Haya, kwenye akaunti.
Siwezi kuongelea akaunti yangu Davis. Hapana. Ila Mungu ni mwema.
Mtumishi, lakini umenyelewa?
Nimekuelewa lakini uko mbali sana.
Tunawatamanisha watu.
Hapana.
Ingawa mimi sina pia hayo maendeleo, umeelewa? Tunawatamanisha watu wamkaribie Yesu. Kwa Yesu ndo kuna mafanikio zaidi.
Ni kweli, sio uongo.
Umeelewa?
Ila sasa hapana, kwa sababu hapana, kwa sababu za kiusalama na pia natarajia kuoa hivi karibuni.
Basi tuambie nusu.
Sidhani kama mke wangu angependa niende that deep. Nakaribia kuoa, kwa hiyo hizo ni mambo za kifamilia.
Sasa hapa tunafanya kazi ya Yesu.
Hapana. Hapana, hata kama Yesu pia anataka tuwe na hekima, ila tu niko vizuri, maisha yangu yako vizuri, sina stress.
Kako vizuri.
Stress yangu kubwa ni kuzidi kujua namfikiaje mtu amsaidie Mungu kwa ila zaidi ya hapo mimi naweza nikalala tu
Sawa. Kwa Yesu mambo ni mazuri sana.
sana.
Na ukimwamini.
Sijafika miaka 30, kumbuka.
Bana.
Kwa mtu ambaye anatuangalia sione kama tuna wanasemaga wanajikweza au nini, hapana. Wewe umesema tumtamanishe mtu.
Na mimi ndo nimekuuliza.
Okay.
Na mimi ndo nimekuuliza. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna, yani ukiwaza hivyo wewe utakuwa na umemkosea Mungu pia.
Takuwa amenikosea mimi sasa.
Hata kama ni Muislamu au Mkristo utakuwa umemkosea Mungu pia. Kwa sababu mimi ndo nimemuuliza kwanza. Na sababu ya kumuuliza. Nataka niingie deep zaidi.
Ndio.
Lengo ni kukusaidia wewe ambaye unaamini mafanikio yapo kwa waganga tu, yapo kwenye mizimu tu, lakini sio kweli. Ukimkaribia Mungu, ukawa na imani thabiti, ukafuata process zote zile, ukamuomba na kila kitu kikawa sawa, mafanikio yapo. Na kwa Yesu ndo kuna mafanikio mengi zaidi.
Utawaonyesha around, kama utapenda utawaonyesha around. Then mtu mwenyewe ataona kama atafurahia au vipi.
Kwa mtaona. Na hivi ni vichache, lakini ukiweza kumiliki makanisa kama matatu kwa Tanzania hapa.
Matatu kwa Tanzania. Na ifungua United States. Tupo tayari, tushapata jina. Jina yani kwamba ile Angels of God, hamna kanisa lingine Marekani nzima. Kwa hiyo wametupa kibali cha jina. Kwa hiyo tunasubiria approval, walitupa siku 14, alafu tulipe, kuna fee fulani and then tujue sasa tunafanyaje, tunaanza wapi yani. Ila kanisa tunafungua ndani ya mwaka huu Marekani.
Okay. SA?
SA ndo Johannesburg, ndo narudi mwezi wa 7 tena kushughulikia, maana ilikuwa trip ya kwenda kuangalia na kujua tunafanyaje.
Mwezi wa 7.
Kwa hiyo nikapata connection, tunarudi mwezi wa 7, Mungu akitujalia tutakuwa tuna kanisa pale Johannesburg, Angels of God.
Sawa. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema na ukimkaribia hawezi kukutupa.
Sasa kuna mtu anaweza kusema huyu kwa sababu ni mchungaji, sijui prophet, kaona ana neema fulani. Hapana. Kuna watu ambao hamna prophet wala mchungaji, ni wafanyabiashara tu wa kawaida. Ila mimi nishaombea mtu Davista ambaye alikuwa anaingiza 10,000, 9,000, 15,000 ndo ni muujiza kwa siku.
Nilivyomwombea, alivyorudi kazini siku ya pili akauza 200,000. Kuanzia siku hiyo ni 200,000, 160,000, 150,000, yani anatembea kwa siku. Sio unanielewa kwa siku nikisema?
Nakupata vizuri, hela nyingi sana hiyo.
Okay. Okay, basi.
Unaona? Kwa hiyo mambo yako vizuri. Kwa wakati tunaendelea kupiga story hapa, mimi natumia energy. Energy hii ni 1000 mtumishi.
Amina.
Na afu nakukumbusha kuhusiana na zawadi za watazamaji.
Amina. Zawadi za watu. Amina. Amina.
Umeelewa? Na mimi naamini kabisa kupitia huu ushuhuda, hiki kipindi, sababu watu wengi sana wanateswa na matatizo ya kiroho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wengi tu utawasaidia.
Na hapa unajua kiukweli kwenye interview yetu hatujaongelea matendo ya Mungu kwa sababu sitaki kuongea. Ndio maana nikamwambia kuna YouTube channel. Yaani vitu viko wazi. Unajua usimlazimishe mtu kuamini.
Ni kweli.
Mfanye mtu aone alafu aridhie mwenyewe. Akipenda karibu. So kuna YouTube channel Prophet David Richard. Tembelea hiyo, angalia, ukiona inakupendeza Mungu akubariki. Jana tulitembelewa na watoto wa, sijui kama unamjua Reinhard Bonnke.
Renard.
Bonnke ambayo ni evangelist mkubwa sana duniani, ambayo ana mtoto wake anaitwa Daniel Kolenda. Walikuja jana kupokea neema na wao.
Kanisani.
Video ipo hewani, so utaona hivyo Mungu amekuwa mwaminifu.
Sawa. Mambo yako vizuri. Kwa hiyo tunazidi kuzungumza hapa. Na sasa tuendelee basi pale ambako ulikuwa umetoka
Ndio. Kwenye ile motoni kule.
kule hell na ukarudi.
Ndio. So mara mwisho nilisema tulimuona Buddha, tulimuona yule anaitwa dada anaitwa yule mwimbaji Brenda Fassie, tukaona yule mwanamke ambaye alikuwa anatolewa kizazi, tukaipeleka chini, tukaona yale mapaipi ya gesi ambayo yanaingia katika yale matundu ya watu wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao hawaja mambo kama.
Brenda Fassie.
Then nikamwambia niliona kiti cha Lucifer kule kwa juu ambacho anakuja kutoa hukumu. Sasa siku ile maono yale niliyakatisha mimi, niliomba, nilimwambia malaika inatosha. Ningeweza kuonyeshwa zaidi, ila mimi kiukweli roho yangu haikuwa na amani kuona yale mambo. So nikamsisitiza sana Mungu anitoe kwenye yale maono, na kweli Mungu akawa mwaminifu akanitoa, na alinisumbua kwa muda kidogo, kwa siku kadhaa.
Okay.
Lakini siku zilivyoenda sasa, kumbuka nilikwambia Lucifer alikuwaga ananiwinda.
Lucifer.
Nikakwambia Yesu alishuka alafu akaitoa ile order, sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Sasa haikuishia pale mimi na yule bwana, ila alikuwa ametoa order ya kuniua, lakini hajaacha kunifata. So kuna siku moja nilikuwa nyumbani, nimetoka ibadani, nimeingia ndani, nimekaa, nipo bado nime refreshen up na nimetulia tu nyumbani kwangu. Nakumbuka nikaona dragon.
Dragon.
Dragon kabisa ile linatemaga moto.
Yule ambaye ulimuona kwenye triangle, Bermuda Triangle.
Sasa huyu ni mdogo. Lile la Bermuda Triangle ni kubwa sana. Lile tunaongelea dragon anayemeza Airbus.
Ni mkubwa sana.
Yule ni mkubwa sana eh? Mimi naongelea huyu ni dragon ambayo ni usafiri. Anatumika kama sisi tunavyotumia gari, bajaji. Lucifer akiwa anatoka kuzimu, anatoka na dragon, anapaa kabisa, anapaa, ana mbawa yule dragon.
Okay.
Anapaa kutoka kuzimu, anaingia mpaka kwenye realm ya dunia hii. Kuna safari ujue, kuna kamwendo katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Lakini wewe ukiingia katika ulimwengu wa roho unaweza kuona vitu viko hapo hapo, ila kuna kamwendo.
Yeah.
So akapaa akaja mpaka nje ya pale nilipokuwa naishi zamani. Alipofika mahali pale, mimi namuona tangia anapotoka kuzimu.
Okay.
Naona kabisa huyu jamaa anatoka, naona safari yake, naona. Akafika mpaka pale pale nyumbani, akatua kwa nje. Sasa pale nyumbani kwangu kulikuwa kuna kundi kubwa la malaika, ambao wale malaika wakubwa wako karibu na nyumbani. Yaani hivi kundi limetengeneza duara, wale wadogo wameanza huku. Unavyozidi kunisogelea kuna malaika wakubwa zaidi. So Lucifer akatua kwa nje ya geti na lile dragon. Mtaani watu hawalioni, mimi naona dragon limetua na namuona jamaa. Akashuka, akafika mpaka karibia na pale mlangoni kwangu. Then malaika mmoja akageuka akanitazama nikiwa ndani. Ndani naongelea hapo, tunaongelea nipo ndani kwenye ukuta.
Okay.
Tunaona yani naona kwenye ukuta.
Okay.
Nishanipata, eh?
Nishakupata.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho hamna ukuta.
Yeah.
So akaniambia vipi tumruhusu? Nikamwambia ilikuwa saa 5 na dakika kama 57. Nikamwambia hebu mwacheni atulie dakika 3 alafu mruhusuni. Akasimama pale dakika 3. Tukiwa tunaangalia na mimi naye. Alipomaliza dakika zile zilizofika wakamruhusu malaika akaingia. Akaja akachukua kiti akakaa.
Yeye mwenyewe.
Alikuwa amevaaje? Siku hiyo alikuwa amevaa kofia.
Lucifer huyo.
Lucifer, malaika aliyoasi kutoka mbinguni. Lucifer huyu
Huyu ambaye anawapa utajiri watu.
Huyo Lucifer yule anayemwita shetani, ibilisi, sijui maneno yote yule.
Yeah.
Na ambao nilikwambia na muonekano wa bwana mdogo. Yule sasa.
Fulani.
Yule. Akaja akaingia akakaa kwenye kiti, alafu tukaanza kupiga story. Ndio siku hiyo ambayo tukilipiga story nyingi sana.
Okay.
Kama nusu saa. Tunaongea kama watu kwa sababu hawezi akanifanya chochote. Na mimi siwezi nikamuua Lucifer kwa sababu hawezi kufa. Kwa hiyo ikafika point tukaanza kupiga story tu. Kwa yani kwamba sasa yani vita ya maneno. Kumbuka hata kwenye Biblia Yesu alipokutana na Lucifer katika kule jangwani, akamwambia badilisha mkate na ni jiwe liwe mkate. Yesu akamwambia imeandikwa mwanadamu hatoshindia mkate bali kila neno linalotoka kwenye kinywa. Yaani waliongea. Yesu akachukuliwa akapelekwa kwenye mnara akamwambia hii milki yote nitakupa. Anaongea na Lucifer. Ukinisujudia. Yesu akamwambia haiwezekani. Yaani mambo kama hayo. Umenielewa? So na mimi nikawa kwenye mazungumzo mimi naye. Akaniuliza swali. Akaniambia hivi, katika haya yote unayofanya, maana nilikuwa nimeanza kuongea kwamba bwana nimeona hivi, unajua nafungua ufalme wa giza. Alikuwa hapendi. Akaniambia hivi, haya yote unayoyafanya na kuyaongea, prophet, ananitaga prophet, prophet. Mwisho wake ni nini? Nikamwambia mimi naifanya kazi ya babangu kama unavyofanya kazi yako. Akaniambia unajua nitawafanya watu wasiamini maneno unaenda kuongea. Yaani mtu atayeongea atakayekuamini wewe anatakiwa awe rohoni sana. Ila kwa akili kawaida ya kibinadamu ni vigumu sana mtu atakuamini wewe. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu mambo ambayo unaenda kuongea kwa mtu wa kawaida, Mkristo tu wa kawaida kawaida, itamletea shida sana. Kwa sababu ni vitu vitakuwa vigeni masikioni mwake. Kwa hiyo nitachukua advantage hiyo ya kufanya watu wasiamini.
Okay.
Umenielewa? Akaniambia na iko kitabu, ninaandika kitabu cha haya mambo yote.
Unaandika.
Naandika kitabu.
Okay.
Akaniambia iko kitabu unachokiandika nitakifanya kisifike popote.
Okay.
Yaani tulikuwa tunaongea hivyo ya kiroho kwamba Mungu amekuweka kiwango fulani ambacho mpaka huyo mnayemwita shetani ambaye anaogopeka kwenye ufalme wa giza hana budi bali kuwa mpole. Na hii sio kwa prophet, manabii tu au mitume wote, mwana wa Mungu yoyote anayempenda Mungu na kumwamini Mungu. So siku ile tulifanya, ndo siku ile akaniambia kwamba mimi nikitaka kufanya tukio duniani lazima nifunge na kuomba.
Yeah.
Anafunga kama wewe unavyofunga, hauli naye hali. Anafunga alafu anamuomba Mungu kwamba Bwana Baba, nataka nifanye tukio hili. Naomba uniruhusu. Mungu akiona tukio ni zito sana, analipunguza makali, anamwambia okay, utafanya kwa kiasi hiki, kwa kiasi hiki hautofanya.
Anampangia.
Anampangia. Alafu katika hilo bado Mungu anaenda kujitukuza kwamba kwa mfano mambo haya ya corona, corona ni mambo ya ufalme wa giza kama unafahamu. Sio kitu cha kisayansi tu kawaida. Ni mambo yametengenezwa kwenye ufalme wa giza. So vitu kama hivyo Mungu huwa anaruhusu. Usijidanganye ukasema Mungu amelala ajui kinachoendelea, anajua, ila ameruhusu. Na katika haya yote watu bado watauona utukufu wake.
Okay.
So Lucifer akanielezea mambo haya, akaniambia jinsi anavyoendaga mbinguni, anaendaga mbinguni. Anaingia, anaomba kusikilizwa na Mungu. Kwa mfano mimi siku moja ambapo ngoja nikupe scenario, tuendelee kidogo afu ndo utanielewa.
Sawa.
So siku hiyo ikapita. Siku inayofuata nyingine tulikuwa tuna ibada sasa. Naomba sasa unisikilize, hii story ni ndefu kidogo.
Niko makini.
Kwa tuna ibada ambayo inaitwa Power and Authority.
Kanisani hapo.
Kanisani kwangu pale Sinza. Power and Authority, yani nguvu na mamlaka. And then nakumbuka ibada ile kulikuwa kuna Mamlaka ambayo Mungu alitupa. Na siku ile ndio siku ambayo nilikutana na mtu anaitwa Elia. Kwenye Biblia kuna nabii Elia. Ushasikiaga Elia?
Nishasikia.
Sasa yule Elijah yule, mimi nishakutana na Elia. Alikuja kanisani kwangu katika roho.
Ah, okay. Okay.
Akaingia, akapita kwenye ukuta, alikuwa na malaika wawili.
Mm.
Akasimama, tukaonana mimi na yeye.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho nikamuuliza malaika mmoja, kwa nini Elia amekuja hapo? Sababu nilipomuona tu nikamjua ni Elia. Yaani katika ulimwengu wa roho ukiona tu mtu unamjua.
Mm. Unamjua, unaufahamu, unaupata.
Yaani kuna maarifa ambayo sio ya kawaida. Then nikamjua, nikamuuliza malaika akasema amekuja kuona, kushuhudia yale yanayofanyika siku ya leo. Nini kilikuwa kinafanyika?
Mm.
Siku ile Mungu alituvisha mataji.
Mm.
Na mtu mmoja anaweza akapata shida, Mungu anawavishaje watu mataji? Mataji haya ni mataji ya kiroho.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho Davista, ungeniona mimi sasa hivi, wewe mwenyewe ungesema, hii kitu gani hiki?
Mm. Mm.
Ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anamvisha mwanadamu
Mm.
kwa yule mtu wake wa ndani, yule mtu anavishwa.
Mm.
Ili amsaidie katika kumpa uwepesi wa kutenda kazi.
Okay.
So tulivishwa mataji, mimi na watoto wangu.
Mm.
Taji kabisa, unavishwa taji la kiroho.
Mm. Sawa sawa.
Katika kuvishwa yale mataji, ibada ilivyoisha,
Mm.
kuna malaika saba wa kuzimu walinitembelea, walioasi wakuu.
Mm. Walikuja.
Live, yani siongelei sasa, yani ni tupo hapa, alafu wakaja saba wakanitokea mbele hivi.
Mm.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Oshun.
Mhm. Oshun?
Oshun.
Aha.
Kuna mwingine anaitwa Legion, jeshi.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Beelzebub, yupo kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anaitwa Samiaza. Kuna mwingine anaitwa Adonijah.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Lucifer, ambao ni shetani wetu.
Mm. Mhm.
Umenielewa?
Nakuelewa. Lucifer ni miongoni mwa walioasi.
Malaika saba walio wakuu.
Walioasi.
Yaani malaika walioasi ni mamilioni.
Huyo wakubwa.
Naongelea wanayo control wako saba.
Eh. Ah, okay. Sawa.
Umenipata?
Nimekupata.
Legion, Adonijah, Beelzebub, Oshun, Lucifer, Samiaza, na kuna mwingine, where is that the other? Abaddon.
Mm.
No, not Abaddon. Lucifer, Samiaza, Beelzebub, Oshun, Adonijah, Legion, Inferno.
Mm.
Inferno. Kuna mmoja anaitwa Inferno.
Okay. Sawa.
Sasa hao saba walinitokea.
Mm.
Shida ni nini?
Mm.
Wanataka ambacho Mungu ametupa wavichukue.
Mm.
Yaani yale macrown wanayataka.
Wawavue.
Na ndo inabidi nimwelekeze mtu ambaye ni Mkristo sasa atanielewa zaidi.
Okay.
Au hata binadamu, vitu ambavyo Mungu amempa mwanadamu huwa vinaibiwa.
Ah.
Kwa mfano nyota, ushasikiaga nyota inaibiwa, si ndio?
Yeah.
Sasa kama nyota inaibiwa, vingi vinaibiwa.
Okay. Sawa sawa.
Sio nyota tu inaibiwa. Sasa siku ile tumepokea, imagine kwenye ibada hivyo vitu Mungu ametupa hivyo haya mataji na hivyo vitu.
Mm. Mm.
Haijapita dakika 30 baada ya ibada, wazee wa kazi wamekuja wakanifuata.
Mm.
Sasa ili waweze kuwafikia wale watu wangu, lazima wapitie kwenye mlinzi wa madhabahu ambao ni mimi.
Okay.
Kwa mimi nilifuatwa wa kwanza kwamba prophet, yes, tunataka mlioyapokea
Mm. Tupatie.
mtupatie.
Mm.
Samiaza mmoja wale, yeye ndio roho inayosimamia ushoga duniani.
Mm. Mashoga wote.
Wote wako chini ya kiumbe anaitwa Samiaza.
Kwa hiyo huyo ndo anawasababisha wao mashoga au?
Huyo ndo chanzo cha ushoga, roho ya ushoga duniani.
Okay. Mhm. Na yeye ni shoga.
Anaitwa Samia. Yeye mwenyewe anafanya hizo vitu.
Ah.
Siwezi nikasema yeye ni shoga.
Mm.
Yeye ni roho ya ushoga. Kwa hiyo yani yeye ni yani hivyo hivyo yeye.
Sasa ndo na yeye anaweza kawa shoga pia. Sasa yeye anafanywa na nani kama shoga?
Anawafanya watu.
Na yeye anafanywa au?
Katika ndoto ukiota, kuna watu wanaota hivi vitu juu.
Mm.
Anafanya mapenzi, mwanaume anafanya mapenzi na mwanaume. Kuna wanaume wanaota hivi vitu. Inaanza kama ndoto.
Ah, okay.
Kumbe una tukio lilo linafanyika kweli.
Mm.
Kuna Samiaza hapa.
Ah, okay.
Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Kuna mwingine anaitwa Legion. Legion anasimamia majeshi ya angani.
Mhm. Mm.
Kuna Inferno ambaye kila mtu ambaye anatakaga nguvu. Ushasikiaga mtu anasema naenda kutafuta nguvu. Kwa mfano kuna wale wanasema manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, nani nani anataka manguvu fulani, akisimama kuna lipawa linatembea.
Mm.
Ushasikiaga vile vitu?
Nishasikia sana.
Wanamfuataga mtu anaitwa Inferno.
Ah,
Ndo kiongozi wa hivyo vitu.
okay.
Oshun ni wanamuita Mami Water.
Mm.
Ni mwanamke ambaye anasimamia ukahaba,
Mm.
uasherati, na yeye anakaa kwenye bahari.
Mm.
Ni yule Queen of the Coast, kama ushasikiaga neno Queen of the Coast, malkia wa baharini, anaitwa Oshun.
Yeah. Mm.
And then kuna Adonijah, ndo roho ya kiburi, pride.
Mm.
Yaani wewe ukijikuta una kiburi, wewe ujue wewe kuna babako anaitwa Adonijah, yupo mwenyewe mzima mzima.
Yuko hapo.
Then kuna Beelzebub ambaye ndo anasimamia magonjwa haya, makorona, ukimwi, makansa, anaitwa Beelzebub.
Mm.
Then kuna Lucifer ambaye ndo tuseme ndo baba yao au kaka yao, general.
Mm. Okay.
Yeye ndo anasimamia kila kitu. Wako saba walinitembelea.
Okay. Mm. Mhm.
Walivyonitembelea niliongea nao wote na nikaona historia zao jinsi ilivyokuaga mpaka anguko, huyu alianguka na nini, huyu kwa nini hivyo. Mungu akanionyesha pale matukio. Kwa mfano Adonijah, naweza nikakwambia hadi muonekano huyu ambao ni roho ya kiburi.
Mm. Mm.
Hadi mbinguni nilichukuliwa katika maono nikamwona alivyokuaga kabla ya anguko.
Mm.
Alikuwa anatembea peke yake.
Mm.
Yaani ukikuta malaika wengine wamekaa, malaika watatu, wanne, malaika yeye yuko peke yake. Umeshanielewa?
Yeah.
Yaani hadi mbinguni mwenyewe alikuwa yani unaona hizo huyo kiburi kipo.
Anajitenga. Yeah.
Anaitwa roho ya kiburi, vitu kama hivyo. Sasa
Yeah.
mimi na wale jamaa tulimalizana vipi?
Mm.
Niliwakemea.
Tuliwakemea.
Yaani kwamba hamwezi na nini, si unajua Mkristo akiwa anakemea, nikakemea wakatoweka.
Eh, akiwa anakemea yeye. Mm.
Lakini katika siku hiyo kuna binti yangu ambaye alikuwa ni mgeni, ndo mara yake ya kwanza kuja kanisani kama sijakosea, au mara ya pili, ila ndo alikuwa mgeni kabisa.
Kufika hapo. Mhm.
Kwa hiyo siku ile akapokea na yeye taji. Sasa sisi wenzake tumekomaa, si unajua watu wapo tumekuwa, kuna wenzake ambao wamekomaa. Sasa yeye hajui hata jinsi ya kusali kwa namna ya kilokole, ile kunena kwa lugha, yani haelewi. Wakamfuata yule, waliona pale ndo pakutereza, wakamfuata wakachukua. Siku ya pili yake niko nyumbani mchana, nimetulia hivi nyumbani, nakumbuka nikamwona malaika mmoja akanitokea. Nikachukuliwa katika maono, nikaingia sehemu kukaa kwenye giza. Na katika lile giza nakumbuka kuna malaika nikamwona akafungua macho, macho yake yanawaka moto.
Okay.
Yaani ndani ya macho kuna moto.
Mm.
Alafu alikuwa na mjeledi wa moto.
Mm.
Alafu akaniambia nimetumwa kusaidia kazi ambayo inatupasa tufanye siku ya leo.
Mhm.
Nikamuuliza kazi gani, akaniambia inatupasa kwenda kuchukua taji la binti yako. Akaniambia njoo. Aliponiambia njoo, nikajikuta nimesimama kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi.
Mm.
Wakati tuko pale niliona majeshi yakiibuka kutoka kwenye maji ya kuzimu mengi, yalikuwa majeshi 12.
Mm.
Na katika yale majeshi 12 kuna mmoja ambaye alikuwa amevaa taji la yule binti yangu limeandikwa jina lake.
Ah, okay.
Nipata hapo?
Nimekuelewa.
Kwa amevaa taji ambalo limeandikwa jina lake.
Mm.
Kwa nikaliona. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa na huyu Livaela, anaitwa Livaela yule malaika.
Mm.
Na alikuwa na majeshi yake. Lakini wakati tuko pale nikaona mbingu inachana.
Mm. Mm.
Alafu akashuka mmoja kwenye farasi.
Mhm.
Alivyoshuka kwenye farasi, yani alivyokuwa anashuka na ule farasi, farasi anatembea hewani.
Mm.
Alivyoshuka usawa fulani, yule jamaa akashuka kama atoke kwenye farasi, akawa ameshatua kwenye ardhi.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo,
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo da, wahi basi ndugu yangu,
Oho. Fatma, Fatu, muda tayari. Unahangaika nini ndugu yangu?
nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.